For the public consumption. Gentleman is here.
Upande wa mchezo wa ngumi, pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kwa sasa ni kati ya Jake Paul pamoja na Mike Tyson. Pambano hili ambalo limekwisha kuthibitishwa na Netflix ya kuwa litafanyika Jumamosi ya Julai 20 mwaka huu 2024. Ni mengi tayari ambayo nimekwisha kupatia kuhusiana na pande hizi zote mbili, yani kumhusu Mike Tyson, namna ambavyo anajitayarisha, mazoezi ambayo anayafanya na vituko mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya Jake Paul kama sehemu tu ya kulipromote pambano hili. Sasa Mike Tyson tangu mwanzo alionekana kuwa serious sana kwa kufanya mazoezi ambayo ni mazito na wengi kuamini kuwa licha kwamba ana umri mrefu sana na hajaingia ulingoni kwa muda mrefu kupambana tangu mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 57, lakini nafasi ya ushindi kwa upande wake ni kubwa sana na wengi wakimwonea huruma Jake Paul. Sasa Jake Paul pia amekuwa akishare videos ambazo zinamuonesha akiwa anafanya mazoezi kuelekea pambano hili, lakini kuna hii video ambayo alishare siku ya jana na imekuwa na reaction tofauti sana upande wa mashabiki, na hii ni kutokana na namna ambavyo anafanya mazoezi. Ni video ambayo inamuonesha akiwa anakimbia kwenye umati mkubwa wa watu, anapanda ngazi na kisha kuna sehemu yani watu wakiwa na shughuli zao, kutokana na kwamba ni mtu maarufu, so anakuwa kama anarusha ngumi hivi, watu wanaacha shughuli zao na kumtazama sana, lakini kutokana na kuwa ni star wanapata naye picha pamoja. Na sio hivyo tu, akiwa ndani ya gari anaonekana kufanya mazoezi kwa kurusha ngumi. Na video hii wengi mashabiki wamesema kwamba pambano hili huyu jamaa analichukua kama sehemu ya utani, licha kwamba jamaa ni content creator, ni alikuwa ni YouTuber kabla ya kuhamia kwenye masuala ya ngumi, na kama ambavyo Mike Tyson alisema anamchukulia kama dancer, basi huenda swala hili likachukua nafasi kwa upande huo, yani Mike Tyson kumpiga ndani ya muda mfupi tu kwenye pambano ambalo ni la round 8. Video hii wengi wamesema kwamba huyu jamaa ni kama mchekeshaji, yani hajawa serious kwenye pambano husika, na yani kutokana na namna ambavyo ameonekana kwenye video husika akifanya mazoezi, licha kwamba kwenye video hizi zingine ukimtazama kabisa unamuona ni mtu fulani hivi ambaye ni pro upande wa masumbwi, tofauti na hiki ambacho ameweza kukifanya kwenye video hii. Na kama nilivyokuambia, huyu jamaa ni mtu fulani hivi ambaye yuko fan sana tangu kutangazwa kwa pambano husika, kama kuchora tattoo feki kwa kumwiga ile tattoo ambayo ameichora Mike Tyson, lakini pia kuiga moja ya picha ya zamani ya Mike Tyson alipokuwa kwenye prime akiwa na Tiger, afu kavaa kama boxer hivi, na Jake Paul akafanya hivyo hivyo, na matukio mengine tu ambayo amekuwa akimuiga na kumdhihaki Mike Tyson kama sehemu ya kujitapa kama ambavyo ana masumbu anafanya kuelekea pambano husika. Utaki picha kusema kupitia video hii. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.